بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ثامنا، ضلال معتقد الرافضة في أهل السنة، upotevu wa itikadi ya mashia kwa ahli sunna. Ala duati at-taqrib min almuntasibina lissunna, kwa wale walinganizi waliolingania ukuruba baina ya ahli sunna na mashia ambao wanajinasibisha na sunna. An yudriku haqiqata aqidati rafidha fi ahli sunna, basi wajue uhakika wa itikadi ya mashia kwa ahli sunna. Wasayudrikuna indaha anna at-taqaruba hila yuradu min waraiha alkay, na watadiriki wao na kutambua mbele yake kwamba jambo la kutaka ukaribu mashia kwetu sisi ni hila, ni mbinu, panakusudiwa nyuma yake alkaid li ahli sunna, vitimbi kuwafanyia ahli sunna, liifsadi aqaidihim, kwa ajili ya kufisidi itikadi zao, wasafki dimaihim, na kumwaga damu zao, wahatki a'radhihim, na kuvunja heshima zao, wa takhribi diyarihim, na kuibomoa miji yao, wa taqwidhi qiyanihim, na kubomoa nguvu yao na hakika yao. Idh anna hadhihi almaqasid dinun yadinuna Allah bihi, kwa kuwa haya makusudio wao ni dini wanamwabudu Allah kwayo, wayataqarrabuna bihi ilayhi, na wanajikurubisha kwa mambo hayo kwake yeye. Wa ilaika nubdha min aqidatin fi ahli sunna hatta yastabina laka al-amr alladhi tantawi alayhi qulubuhum, na hizi hapa kwako wewe sehemu ndogo tu ya itikadi zao kwa ahli sunna, mpaka liwe wazi kwako wewe jambo juu ya yale ambayo yanayobebwa na vifua vyao. Tijahika ayuha almuslimu sunni, upande wako ewe Muislamu mwana sunna. Ahlu sunna indahum kufarun mukhalladuna fi nnar, mbele ya mashia ahli sunna ni makafiri tena watakaa motoni milele. Rawa al-Barqi an Abi Abdillah alayhi salam annahu qala ma ahadun ala millati Ibrahim illa nahnu wa shi'atuna wa sairu nnasi minha bara, hakuna yoyote aliye katika mila ya Ibrahim isipokuwa sisi tu na shia wetu, na baki ya watu wote wako mbali na mila hiyo. Wa fi tafsiri al-Qummi an Abi Abdillah alayhi salam annahu qala laysa ala millati al-islam ghayruna wa ghayruhum, yani ash-shia, ila yawm al-qiyama, hakuna juu ya mila hii ya Uislamu zaidi yetu sisi na wengineo, yani ash-shia, ila yaum al-qiyama, mpaka siku ya kiyama. Manake ni wao tu ambao waliopo katika mila hii ya Uislamu. Anasema nahnu akhidhuna bihujzati nabiyina wa nabiyuna akhidhun bihujzati rabbina wa shi'atuna akhidhuna bihujzatina. Anasema sisi ndio tuliochukua ile kamba ya mtume wetu, manake ile nguvu. Hujza ni ile sehemu ya kufunga kitu, na mtume wetu amechukua hujza ya Mola wetu, manake amechukua ile nguvu na hifadhi, na mashia wetu amechukua bihujizatina. Man faraqana halak, yeyote atakayeenda kinyume na sisi ataangamia. Wa man tabi'ana naja, na yeyote atakayetufuata sisi ataokoka. Walmufariqu lana, na yule atakayefarikiana na sisi. Waljahidi wilayatina, na yule ambaye mwenye kukanusha wilaya yetu sisi, uongozi wetu, kafirun, ndio kafiri. Wa muttabi'una wa muttabi'u awliyaina mu'minun, na yule mwenye kutufata sisi na mwenye kufata vipenzi vyetu na maimamu wetu, huyo ndio atakuwa ni mu'min. Kadhalika amesimulia as-Saduq fi thawab al-a'mal an as-Sadiq annahu qala inna an-nasiba, qultu yani bin-nasib as-sunni, wakisema an-nasib anakusudia mwana sunna. Lana ahlul bait la yubali sama am salla zana am sariq innahu fi an-nar. Wanasema mtu yoyote asiyekuwa Shia, manake katika hao an-nasib wanakusudia masunni, manake kwetu sisi ahlul bait haijalishi mtu huyo amefunga au amesali, amezini au ameiba, huyo ni katika watu wa motoni. Kadhalika kutoka Aban ibn Taghallub au Taghlib annahu qala qala Abu Abdillah alayhi salam kullu nasib wa in ta'abbada wajtahada yasiru ila hadhihi al-aya amila nasiba tasla naran hamiya. Anasema kila sunni hata kama akifanya ibada na akijitahidi atakuwa mwisho wake katika aya hii.
Allah aliposema amilatun nasiba, tosi zenye kufanya kazi nzito, tasla naran hamia, zenye kuingia katika moto wenye kuwaka. Kutoka kwa Ali al-Khadami annahu qala qala Abu Abdillah inna al-jara la yashfa'u li jarihi wal hamim lihamimihi, anasema hakika jirani atamwombea msamaha jirani mwenzake, jirani yake, na kipenzi kwa rafiki yake. Walau anna almalaikata almuqarrabin walanbiya walmursalin shafa'u fi nasibin ma shufi'u, na lau kama malaika waliokurubishwa kwa Allah na manabii na mitume watawaombea masunni, hawatukubaliwa uombezi wao. Kadhalika ametaja kutoka Abi Abdillah annahu qala wa a'da'u Ali amir almu'minin humul khaliduna fi an-nar, na maadui wa Ali ambaye ni amiri almu'minina watakaa motoni milele. Wa in kanu fi adyanihim ala ghayati alwara, hata kama ikiwa katika dini yao ya usunni hiyo wapo katika uchaji wa juu, wazuhudi na kuipa mgongo dunia, wal ibada na ibada. Walmu'minuna bi Ali alayhim assalam humul khaliduna fil janna, na wale wenye kumwamini Ali watakaa peponi milele. Wa in kanu fi a'malihim musiiina ala dhiddi zalik, hata kama ikiwa katika matendo yao ni waovu, wapo kinyume na hao waumini wa dini nyingine ambao wanakusudia ni masunni, basi hawa watakaa peponi milele. Wa anhu annahu qala wa khuliqa arwahu shi'atina min tinatina wa abdanihim min tinati makhzunatun mukawwana asfal min dhalika at-tina wa lam yaj'al Allahu li ahadin fi mithli alladhi khalaqahum minhu nasiban illa lil anbiya. Anasema wa khuliqa arwahu shi'atina, na zimeumbwa roho za wafuasi wetu mashia wetu, min tinatina, kwa udongo wetu, wa abdanuhum, na pia viwiliwili vyao, min tinati makhzuna maknuna, kutokana na ule udongo uliohifadhiwa, asfal min dhalika tina, tena ambao ulioko chini kuliko udongo huu. Walam yaj'al Allahu li ahadin fi mithli alladhi khalaqahum min nasiban, na wala Allah hakujalia kwa yoyote kwa mfano vile ambavyo alivyowaumba hawa mashia zetu, hakujalia fungu lolote wala sehemu yoyote illa lilanbiya, isipokuwa manabii walipewa fungu hilo la kuumbwa na wao kama vile mashia zetu. Walidhalika, kwa ajili hiyo, sirna nahnu wa hum annas, tukawa sisi na wao ndio watu. Wasara sairu nnas hamaj, na ikawa baki ya watu upumbavu tu, baki ya watu wengine ilikuwa ni hamaj, maanake ni hamqa, wapuuzi. Wa ila nar, na wote watakwenda katika moto wa jahannam. Athani tahrimu nikahi rafidhi sunniya wa tahrimu tazwiji sunni, uharamu wa mshia kiume kumwoa shia wa kike na uharamu wa kuoa msunni kumwoa nani mwanamke wa kishia. Al-Fudail ibn Yasar katika kitabu chao cha Al-Kafi imetajwa, anasema sa'altu Aba Abdillah alayhi salam an nikahi an-nasib faqala la wallahi ma yahillu, akasema nilimuuliza kuhusiana ndoa ya nani ya sunni, akasema si halali. Wa an Abi Abdillah qala tazawuju al-yahudiyya wan-nasraniyya afdal au qala khairu min tazawuji an-nasib wan-nasiba, kumuoa myahudi na mnasara ni bora kuliko, au amesema ni bora zaidi, khairi ni bora na ni khairi zaidi kuliko kumuoa kuoa yani sunni wa kiume wa kike. وعنه عليه السلام قال لا ينبغي للرجل المسلم أن يتزوج الناصبية ولا يزوج ابنته ناصبا ولا يطرحها عنده. Si halali kwa mwanamume wa Kiislamu kuoa msunni na wala asimwozeshe binti yake nasiba msunni na wala asimweke kwake. Qala at-Tusi fi tahdhib al-ahkam wala yajuzu nikahu an-nasibiyya al-mudhhira liadawati ali Muhammad, wala haifai kumuoa msunni mwenye kudhihirisha uadui kwa watu wa Muhammad alayhi salam. Wala basa binikahi almustad'afat minhunna, wala kuna ubaya kuoa wale ambao wanyonge katika wao. Yadullu ala dhalika ma thabata min kauni haulai kuffar, ili linajulisha kile kilichothibiti kuwa kwao hawa ni makafiri. Biadillati la laisa hadha mawdhi'u sharhiha, kwa dalili ambazo hiyo si sehemu hapa, si sehemu ya kushereheshwa kwake. Wa idha thabata kufruhum fala tajuzu munakahatuhum, basi patapo thibiti ukafiri wao haitajuzu kuolewa kwao. Na katika Mustadrak alwasail akasema Babu tahrimi tazwiji an-nasib bilmu'mina wan-nasibiyya bilmu'min, mlango wa uharam wa sunni kumuoa yani mwanamke wa kimuumini, anakusudia kishia, na pia an-nasibiyya mwanamke wa kishia kuolewa na mu'min, manake mwanamke wa sunni kuolewa na mu'min, manake kuolewa na mshia. Jambo la tatu katika itikadi zao kwa ahli sunna, dhabihatu sunni muharrama ala rafidha, kichinjwa cha msunni ni haram kwa mashia. Ametaja Fudail ibn Yasar kutoka Abi Jaafar alayhi salam, amesema alipokuwa akitaja nasib akasema la tunakihuhum wala takulu dhabihatahum wala taskun ma'ahum, usiozeshane na wao, usile kichinjwa chao wala usikae pamoja nao. Kadhalika kwa mashia kuna ibahatu mali sunni wa kullu ma yamliku, uhalali wa mali ya msunni na kile anachokimiliki, kama ilivyokuja kwenye kitabu cha Tahdhib al-Ahkam li Sheikh at-Taifa at-Tusi aliyekufa mwaka 460 kutoka Abi Abdullah alayhi salam, anasema khudh mala an-nasib haythuma wajadtahu wadfa ilaina al-khumsa, chukua mali ya msunni popote utapoikuta kisha tuletee khumsi katika mali hiyo. Pia akasimulia vile vile akasema malu an-nasib wa kullu shay'in yamlikuhu halalun laka, mali ya msunni na kila chochote unachokimiliki ni halali yako, illa imra'ata fa inna nikaha ahla shirki jaizun, isipokuwa mke wake, kwa sababu kuoa ndoa za watu wa shirki ni jaiz. Wadhalika anna rasulullah qala la tasubbu ahla shirki fa inna likulli qaumin nikahan, na hilo kwa Mtume amesema msiwatukane watu wa ushirikina kwa sababu kila watu wana ndoa. Walaula anna nakhafu an yaktula rajulun minkum birajulin, na lau kama sisi kuliko hofu kwetu tu kwamba mtu miongoni mwenu kumuua miongoni mwao, warajulu minkum khairun min alfi rajulin minhum, na mtu mmoja kati yenu nyinyi ni mbora kuliko watu 1000 minhum katika wao, wa mi'atu alfin, na 100,000 minhum katika wao, la amarnakum bilqatli lahum walakin dhalika ila al-imam. Anasema la wallahi tungekuamrisheni muwaue nyinyi hao, lakini hilo tunalingojea mpaka atapokuja imam. Fi hadha an-nass al-khatir ibaha ma yamliku as-sunni lirrafidha, katika dondoo hii ya hatari sana utaona kuna kujuzishwa Shia kukichukua kile anachokimiliki msunni, takfir ahli sunna wa tasmiyatuhum mushrikin, na kuwakufurisha ahli sunna na kuwaita majina ya ushirikina, wa ibaha dimaihim lirrafidha, na kulikufaa damu zao hao masunni kwa mashia. Wala yamna'u qatlu arrafidhi lisunni illa haythu yakhsha an yuqtala arrafidhi. Anasema na wala hakuna chenye kuzuia kumuua mshia msunni isipokuwa pale ambapo haithu yukhsha, panapochelewa, an yuqtala arrafidhi, kuuliwa naye mshia. Walidhalika yukilu an-nadhara fi qatlihi ila al-imam, kwa ajili hiyo atawakilisha, ataegemeza mtazamo wa kumuua kwake kwa kiongozi, hata yakdira almaslaha fi alqatli, mpaka atapokuwa na uwezo katika kule kutengeza katika maslahi, katika kule kuwa. Nasema walaysa almani' min qatlihi, na wala hakikuwa kizuizi cha nini cha kumuua kwake msunni kwamba ni kuhifadhika damu yake, la, sababu si hiyo. Kullu sunniyin ma'bunun ay maf'ulun bihi wa kullu sunniyatun fajira. Itikadi ya Mashia, kila msunni ni mwenye kufanyiwa mambo ya machafu, maf'ulun bihi, na kila sunnia ni muovu. Rawa al-Ayyash fi tafsirihi an Ja'far as-Sadiq annahu qala ma min mawludin yulad illa wa iblisu min al-abalisa bihadrati, hakuna mtoto yote anayezaliwa isipokuwa Iblis katika maibilisi wako katika sehemu hiyo. Fa in alima Allahu anna al-mawluda min shi'atina hajabahu min dhalika shaytan, ikiwa Allah tatambua anayezaliwa ni katika mashia wetu, Allah anamkinga mtu huyo na shaytan. Wa in lam yakun al-mawludu min shi'atina athbata ash-shaytan isba'ahu as-sababa, na ikiwa anayezaliwa na ikiwa hakuwa katika aliozaliwa ni katika mashia wetu, yani hakuwa katika mashia, Allah anamthibitisha shaytan kwa kuweka kidole chake cha shahada fi duburihi, kwenye duburi yake, utupu wake wa nyuma. Fakana mabunan, Atakuwa ni mabud. Fa in kana imra'atun athbata fi farjiha fakanat fajira, ikiwa ni mwanamke ataweka kile kidole katika utupu wake wa mbele, atakuwa mwanamke huyo ni muovu. Haya ametaja kwenye tafsiri al-Ayyash. As-sunni najisu dhati inda ar-rafidha bal wa ashaddu najasa min al-kuffar. Sunni ni mtu mwenye najisi ya asili, najisi yake ni ya dhati kwa mashia, bali najisi yake ni kubwa mno kuliko hata makafiri. Ametaja Sheikh As-Saduq aliyefariki mwaka 381 fi Ilal ash-Shara'i bisanadihi an Abdullah ibn Abi Ya'fur an Abi Abdullah alayhi salam annahu qala: wa iyyaka an taghtasila min ghasalati al-hammam fafiha yajtami'u ghasalatu al-yahud wan-nasrani wal-majusi wan-nasib lana ahlu baiti wa hum sharruhum fa inna Allah tabaraka wa ta'ala lam yakhluq khalqan anjas min al-kalbi. Anasema ole wako kukoga katika mabafu ambayo ndani yake wanakusanyika wanaokoga humo ni Mayahudi na Manasara na Majusi na Annasib ambaye ni Msunni. Kwetu sisi Ahlul Baiti ambao wao ndio shari. Anasema na Annasib kwetu sisi Ahlul Bait wa hum sharruhum, na wao ndio waovu wao kuliko wote. Fa inna Allah tabaraka wa taala lam yakhluq khalqan anjas min alkalbi, Allah aliyetukuka hakuumba viumbe wenye najisi mno kuliko mbwa. Wa inna an-nasiba lana ahlul bait, na msunni kwetu sisi ahlul bait anjasu minhu, ni mwenye najisi kuliko yeye. وعن خالد القلنسي قال قلت لأبي عبد الله عليه السلام، أنا mwambia nilisema kumwambia Abi Abdullah عليه السلام ألقى الذمي فيصافحني، nakutana na الذمي ananipa mkono. Qala imsaha biturab wa bilhaid, ufute mkono wako upanguse kwa mchanga na kwa ukuta. Qultu fannasib, je kikutana na msunni? Qala iksilha, nenda kauoshe. Fanzur kaifa ja'alat ar-rafidha السنية أشد نجاسة من الكافر مع أن الكافر أصلا ليس نجس العين. Tizama namna gani mashia wamemfanya msunni kuwa ni mwenye najis kubwa kuliko kafiri, pamoja na kwamba yule kafiri mwenyewe asili hana najisi ambayo ilikuwa imekaa katika mwili wake. Fa innal kafira najasatuhu najasatun ma'nawiyya, kafiri najisi yake ni najisi ma'nawi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapokea washirikina akiwaingiza msikitini kama alivyofanya pamoja na Thumama ibn Athal wa wafdi Nasara Najran. Kadhalika katika itikadi ambazo wako nazo mashia, wanachukia jambo la kunyonyeshwa na msunni. Mtoto amezaliwa kakosa mama kumnyonyesha, ila msunni wao wanachukia. Radha'u al-yahudiyya wan-nasraniyya ahab ilayya min irdha'i an-nasibiyya, kunyonyeshwa na Myahudi na Mnasara ni jambo lenye kupendeza zaidi kwangu mimi kuliko kunyonyeshwa na msunni. Haya ameyataja Jaafar ibn Muhammad kwenye kitabu gani? Mustadrak al-Wasail. Kadhalika mashia wanawaapiza maiti wa kisunni, na amekuja katika al-Hidayah as-Saduq, anasema utapo msalia msunni basi sema baada takbiratul khamisa, Allahumma khzi abdaka fi ibadika wa biladika, Allahumma asilhu ashadda narik wa adhiqhu hurra adhabik wa harra adhabik wa adhiqhu harra adhabik fa innahu kana yuwali a'daak wa yuadi awliyaak wa yubghidhu ahla baiti nabiyyik fa idha rufi'a faqul Allahumma la tarfa'uhu wa la tuzakkihi. Haya ni maneno ambayo atasema mshia anapomwambia dua nani? Sunni. Ewe Allah, mfezeshe mja wako katika waja wako, katika miji yako, muingize katika moto wako mkali, muonjoshe adhabu yako iliyokuwa ambayo yenye ujoto. Huyo alikuwa akiwapenda maadui zako na akiwafanyia uadui vipenzi vyako na akiwachukia watu wa nyumba ya Mtume. Basi atapoondoshwa maiti huyo, sema ewe Allah, la tarfa'uhu wala tuzakkihi, hadi yale ambayo wanayoyasema mashia na kuwafunza waumini wayaseme dhidi ya nani? Sunni. Haya ni katika yale ambayo yametajwa kwa wingi, na kuja kumalizia baadhi ya hayo mengine machache, alafu tutazama tarehe na ushuhuda wake, iwe ni sehemu ya mwisho katika hidaya hii, yani hadia hii kwa wale wenye kulingania dini.